Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati darasa la sita, ambapo tutaendelea na ile mada ya mwisho ambayo inaitwa takwimu. Na tutaendelea na maswali yanayohusu kusoma na kutafsiri grafu kwa duara. Sasa tuanze na swali la kwanza ambayo inasema kwamba grafu kwa duara ifuatayo inaonyesha idadi ya watu wa mji wa Mbeya katika mwaka 2007. Ikiwa mji wa Mbeya ulikuwa na watu 900,000 mwaka huo. Jibu maswali yafuatayo. Hapa tumepewa kwamba je, watoto walikuwa wangapi? B. Wanaume walikuwa wangapi? C. Je, wanawake walikuwa wangapi? D. Je, watu wa kundi lipi ni wengi zaidi kuliko wengine? E. Je, wanaume ni sehemu gani ya watu wote? Sasa hapa ili tuweze kupata, je, hii swali la kwanza ambayo inasema kwamba je, watoto walikuwa wangapi? Watoto walikuwa wangapi? Ili tuweze kupata watoto kwamba walikuwa ni wangapi, tunaangalia kwenye graph tuliyopewa ambayo ni hii hapa, graph kwa duara. Tumepewa kwamba watoto wanachukua sehemu yenye ukubwa wa nyuzi 123. Sasa hii nyuzi 123 tuliyopewa inatakiwa tubadilishe kuwa katika mfumo wa sehemu ili tupate sehemu ya watoto kwamba ni kiasi gani. Sasa ili tuweze kuibadilisha hii sehemu ya watoto kwa kupata sehemu ya watoto kwamba wanachukua sehemu ambayo ikoje, inatakiwa tuchukue huu ukubwa wa hii sehemu ya watoto ambao katika mfumo wa nyuzi tunagawanya kwa ukubwa wa duara zima. Duara zima huwa lina ukubwa wa nyuzi 360. Kwa hiyo ili tuibadilishe hii sehemu ya watoto hapa kwa watoto, ili tubadilishe kuwa katika mfumo wa sehemu, tutachukua 123 juu ya 360, juu ya nyuzi 360. Hii nyuzi na nyuzi zinakwisha, na baki 123 juu ya 360. Tukishapata sehemu kwamba ni 123 juu ya 360, tunazidisha na idadi ya watu wote, jumla ya watu wote waliopo kwenye hili duara. Hili duara linachukua watu 900,000. Duara zima linabeba watu 900,000. Ndivyo tulivyopewa hapa kwamba ikiwa mji wa Mbeya ulikuwa na watu 900,000 mwaka huo, maanake jumla ya watu katika mji wa Mbeya ni 900,000. Kwa hiyo tutachukua hii 123 ya 360 tutazidisha na 900,000. Ukichukua ukazidisha hapo, hii maanake sifuri na sifuri zinakwisha. Kwa hapa ni moja, kwa hapa itakuwa ni 2500. Kwa hiyo ukichukua 123 ukazidisha na 2500 itakuwa ni 307,500, 307,500. Kwa hiyo hiyo ndio idadi ya watoto waliokuwepo katika mji huo. Sasa alikuwa anasema kwamba je, watoto walikuwa ni wangapi? Kwa hiyo watoto ni 307,500. Swali jingine nasema kwamba je, wanaume walikuwa wangapi? Ili tuweze kupata idadi ya wanaume tutaangalia chumba cha wanaume kiko wapi. Chumba cha wanaume katika mchoro huu kiko hapo. Kwa hiyo tutachukua wanaume kwamba wapo 113, wanachukua ukubwa wa nyuzi 113 juu ya 360. Maana yake tunaibadilisha kwanza inakuwa katika mfumo wa sehemu. Hapa tunakuwa tumebadilisha kuipeleka katika mfumo wa sehemu. Sasa hapa ukirahisisha, maana yake nyuzi na nyuzi zitakwisha. Zikiisha maana yake inabaki 113 ya 360. Tunazidisha na 900,000 ambayo ni idadi ya watu wote, kwamba hili duara zima lina watu 900,000. Ukizidisha hapo utakuja upate laki mbili na elfu 82,500, 282,500. Kwa hiyo wanaume wako 282,500. Twende swali jingine ambalo linasema kwamba je, wanawake walikuwa wangapi? Je, wanawake walikuwa wangapi? Wanawake wako hapa wanachukua ukubwa wa 124, ukubwa wa nyuzi, ukubwa wa pembe ni 124. Kwa hiyo utachukua 124 juu ya 360 alafu uzidishe kwa 900,000. Ukichukua 124 juu ya 360 ukazidishe kwa 900,000 utakuja upate 310,000. Utapata 310,000. Kwa hiyo wanawake walikuwa ni 310,000. Ehe. Swali jingine inasema je, watu wa kundi lipi walikuwa wengi zaidi kuliko wengine? Kundi ambalo ni wengi zaidi kuliko wengine, maanake ni kundi lile ambalo linachukua nyuzi kubwa zaidi. Lakini vile vile hata hapa tumeweza kupata idadi ya kila kundi. Sasa hapo ukiangalia kwenye hii graph, sehemu ambayo ina eneo kubwa ni hii sehemu ya wanawake ambayo ina ukubwa wa 124, wakati hapa kwa wanaume ni 113, hapa ni 123. Kwa hiyo hii 124 ndio kubwa. Kwa hiyo kwa kuwa 124 ndio kubwa, maana yake wanawake ndio wengi zaidi. Watu ambao ni wengi zaidi kuliko wengine ni kundi la wanawake ambao wanachukua jumla ya wanawake ni 310,000. Swali jingine inasema kwamba je, wanaume ni sehemu gani ya watu wote? Ili kupata sehemu ya wanaume ya watu wote, maana yake utaangalia hii nyuzi iliyoko kwa wanaume ni 113 juu ya 360, maana yake juu ya nyuzi 360 ambayo ni jumla ya nyuzi za duara. Kwa hiyo ukiondoa nyuzi na nyuzi unabakiza 113 ya 360. Hii uwezo ukairahisisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo wanaume wanachukua sehemu ambayo ni 113 ya 360. Swali jingine, tuangalie swali jingine ambalo linasema kwamba John alinunua kilo 90 za mboga mbalimbali kama inavyoonyeshwa katika kielelezo cha mduara kifuatacho. Je, alinunua kilo ngapi za nyanya? John alinunua kilo 90 za mboga mbalimbali kama ilivyoonyeshwa katika kielelezo cha mduara kifuatacho. Je, alinunua kilo ngapi za nyanya? Hapa tumepewa mchoro, tumepewa graph kwa duara ambayo ina ukubwa wa pembe kadri alivyoonyesha hapo. Hapa ametupa kapembe ambako kapo namna hii, ambako kana alama ya namna hiyo. Kwenye alama ya namna hiyo huwa ni ukiona alama ya namna hiyo ujue kwamba ni mraba, ni pembe mraba ambayo ni ukubwa wake huwa ni nyuzi 90. Lakini vile vile umepewa ukubwa wa pembe nyingine ambayo ni cabbage ni 135, lakini vile vile umepewa ukubwa wa pembe ambayo ni viazi ambayo ni 72, lakini vile vile tumepewa nyanya ambapo hatujapewa. Je, alinunua, anatuuliza kwamba tutafute, kumbuka, je, alinunua kilo ngapi za nyanya? Ili tuweze kupata alinunua kilo ngapi za nyanya, inatakiwa tutafute sehemu kwanza, sehemu ya nyanya kwamba ni kiasi gani, alafu tukishapata nyanya kwamba inachukua sehemu kiasi gani, ili tupate kilo ngapi za nyanya, tutazidisha mara kilo zote ambazo alizinunua, ambayo ni sawasawa na kilo za karoti, kabeji, viazi na nyanya. Kwa Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kutafuta sehemu kwamba nyanya inachukua kiasi sehemu gani. Ili tupate sehemu ya nyanya, inatakiwa tuchukue nyuzi ya hapa, nyuzi ya nyanya tugawanye kwa 360 ambayo ni nyuzi ya duara zima. Kwa hiyo na hapa hatujapewa nyuzi zake kwamba ni ngapi. Hatua ya kwanza inatakiwa tutafute nyuzi za hapa ni ngapi. Kwa hiyo utachukua ukubwa wa hii pembe ambayo ya karoti ambayo ni 90, ni nyuzi 90. Hapa ukubwa wa hii pembe ambayo ni 135. Ukubwa wa hii pembe tujumlishe na wenyewe ambayo ni 72, lakini vile vile tujumlishe na ukubwa wa nyanya ambao hatuna, ambayo labda tunaweza kuchukua kwamba ni kama x, ni sawasawa na duara zima. Ukubwa wa duara zima huwa una nyuzi 360. Kwa hiyo ukijumlisha, ukichukua 90 ukajumlisha 135 ukajumlisha 72 utakuja upate 297 kujumlisha x ambayo hatuna ni sawasawa na 360. Kwa hiyo ili tuweze kupata x, manake tunatenga zenye herufi zinabaki peke yake na ambazo hazina herufi zinabaki peke yake. Kwa hiyo hii itarudi huku. Ikivuka alama ya sawasawa, kumbuka kama ilikuwa ni hasi inakuwa chanya, inakuwa kujumlisha, na kama ilikuwa ni chanya inabadilika inakuwa kutoa. Kwa hiyo hii ni chanya, maanake ikirudi huku itatolewa. Kwa hiyo tutachukua 360 tutoe 297. Tukichukua 360 tukatoa 297 tutabakiza 63. Kwa hiyo ukubwa wa pembe hii ya nyanya ni nyuzi 63. Kwa hiyo ili tupate alinunua kilo ngapi za nyanya, maana yake tutachukua 63 juu ya 360 tuzidishe na kilo 90. Tuzidishe na kilogramu 90. Ukichukua 63 juu ya 360 ukazidisha na kilo zote alizozinunua ambazo ni kilo 90, hapo ndo utapata kwamba nyanya alinunua kiasi gani. Kwa hiyo ukizidisha hapo, ukichukua 63 juu ya 360, ukirahisisha hapa kwa hii 0 na 0 zinakwisha, hapa ni moja. Kwa 9 hapa itakuwa ni moja, kwa 36 hapa itakuwa ni 4. Kwa hiyo ukichukua 63 mara moja ukagawanya kwa 4 utakuja upate 15.75. Kwa hiyo ni kilogramu hizo hapo. Itakuwa manake kwa upande wa nyanya alinunua kilo 15.75. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii, ninakuomba ufanye maswali yafuatayo, na ukimaliza kuyafanya ninakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.